Tuelekee kule Morogoro, hususan kwenye sekta ya elimu. Zaidi ya wanafunzi 50 wa diploma katika chuo cha wakala wa vyuo vya mafunzo ya mifugo nchini RITA tawi la Morogoro wamegoma kuendelea na masomo, wakishinikiza kupewa cheti kimoja cha diploma mara wanapohitimu badala ya vyeti viwili vinavyotolewa sasa chuoni hapo ambavyo vimekuwa vikikataliwa na waajiri ama vyuo vikuu kutokana na utata wake. Wanafunzi hao wanasoma kozi ya nyanda za malisho, uzalishaji na afya ya mifugo chuoni hapo wamegoma kuingia madarasani tangu jana, wakidai kuwa wameshatoa malalamiko yao muda mrefu, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa, hali ambayo wanaona wanapoteza muda na fedha, kwani kwa miaka miwili ya diploma ni lazima kutoa shilingi milioni 5 kama ada kwa kupewa cheti ambacho hakitambuliki. Tujiunge na Kasilda Mgeni Mulimila kwa taarifa kamili.
Ni wanafunzi wa chuo cha RITA Morogoro wakipaza sauti zao, wakishinikiza serikali kufanya mazungumzo na chuo hicho ili wafikie mwafaka utakaosaidia wahitimu kutambuliwa katika soko la ajira ama vyuo vya elimu ya juu pale wanapotaka kuendelea na masomo. Wanadai pia kuwa wanafunzi wanaohitimu hapo hawatambuliwi hata na chama cha madaktari nchini ambacho ndicho huwasajili, jambo ambalo wanaliona ni hatari na ni hasara kwao.
Tunailalamikia wizara kwa sababu haitoi usawa. Watu wa NACTE tunasoma diploma watu tofauti. Hapa tunasoma diploma ya miaka 2 na SUA pale wanasoma diploma ya miaka 2. Wao wanapewa cheti kimoja chenye ubora cha diploma ya miaka 2, lakini sisi tunasoma diploma hiyo hiyo moja ya miaka 2, tunapewa cheti kimoja cha diploma mwaka mmoja, alafu tunapewa cheti cha kimoja cha short course cha technician ambacho hakina msaada. Ni sasa mtu aliyesoma short course VETA ya miezi 2. Vile vile ukienda katika ajira, mtu wa SUA pale aliyesoma diploma ya miaka 2 na mtu aliyesoma hapa diploma ya miaka 2, kwenye ajira anakubalika na mshahara wake wale watu wa hazina wanautambua, analipwa mshahara wake kutokana na nini? Viwango vya hazina vilivyopangwa. Hapa tumechanganyikana watu waliotoka form 6 na watu waliotoka certificate, cheti, astashahada. Lakini ukienda kazini kule vyeti vyetu vya sasa hivi
Chama ambacho cha madaktari kinatusajili hakitutambui kwa sababu ya vyeti vyetu, na wenzetu pia ambao wapo vyuoni wanasumbuliwa. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunakaa darasani tunasoma kitu gani? Tunapoteza ada nyingi, tunalipa kwa miaka 2 milioni 5, alafu at the end of the day hatupati kitu tunachokihitaji.
Tuna mfano wa watu ambao wamekwenda Musoma, wameajiriwa Musoma, lakini wakala waliwapa vyeti, lakini hazina imekataa kuwalipa kwa sababu hivyo vyeti ni kinaonekana kwamba ni cheti cha mwaka mmoja, wakati diploma ambayo tunatakiwa tuwe nayo ni diploma ya miaka 2. Kwa hiyo tuko nje hapa tukishindikiza serikali, waziri mkuu, katibu mkuu, wizara ya mifugo watusaidie kwamba hawa wakala waliowapa nafasi ya kuendesha hivi vyuo hawafanyi sawa sawa.
Star TV imefika chuoni hapo na kukutana na kaimu mkurugenzi wa RITA kampasi ya Morogoro ambaye anaona mgomo huo ni tatizo na kwamba tayari ameshatoa taarifa kwa uongozi wa juu wa chuo hicho makao makuu ili kuja kutoa ufafanuzi.
Na vyeti wanavyolalamikia hatukuviandaa sisi, havikuandaliwa na RITA, vimeandaliwa kwa mfumo wa serikali wa NACTE. Kuna kitu kinaitwa NTA level 4, 5 na 6, kutegemea kwamba huyo kijana ametoka kama ni wa form 4 au ni wa form 6 au amemaliza certificate, cheti, ngazi ya cheti, anaenda diploma. Kwa hiyo kuna mfumo huu ambao inabidi wapitie. Tumewaeleza yote hayo, hawataki kutuelewa.
Hata hivyo, wakati wakisubiri uongozi wa juu wa RITA, uongozi chuoni hapo ulikaa na viongozi wa wanafunzi ili kuwasihi wasiendelee na mgomo hadi atakapokuja mtatuzi wa swala hilo, jambo ambalo viongozi wa wanafunzi hao waliliafiki, na kisha wanafunzi wakakubali kurejea darasani wakisubiri kiongozi huyo aliyetarajiwa kuwasili jioni ya leo. Kasilda Mgeni Mlimila, Star TV, Morogoro.